Siku kadhaa zilizopita tayari mwili wa mama anayefahamika kwa jina la Patricia ulipumzishwa hapa nyumbani, na tayari kulikuwa kuna, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma jeshi la polisi liliwashikilia watuhumiwa akiwemo mtoto wa marehemu pamoja na waganga wawili wa kienyeji. Sasa inaelezwa kwamba kulikuwa kuna swala la mali ambazo ziliuzwa kinyume cha utaratibu. Sasa familia ilikutana kwa pamoja kwa ajili ya kulizungumzia swala hilo, na leo ilikuwa ni siku ya kukutana na wale watu ambao wanadaiwa kuuziwa viwanja na binti huyo. Sasa tunaye ndugu wa familia ambaye atatuambia ni kitu gani ambacho wamekizungumza leo hii kwenye majadiliano hayo. Kaka, habari ya leo?
Salama kabisa. Mimi naitwa kwa jina naitwa Manfred Rothblitz. Nilikuwa ni mwenyekiti wa hii familia. Kwa hiyo tulitangaza kwamba watu wenye zile documents, mikataba ya mauzo waweze kutuletea ili tuweze kuipitia kama familia. Tuichambanue ili tujue ipi ambayo ni halali na ipi sio halali. Kwa hiyo baada ya kupitia tumeonana nao wote, walitoa ushirikiano wakaleta, tumeziangalia, lakini kuna taratibu nyingine ambazo zitafuata. Kwa hiyo kwa leo hatukuwa na maamuzi ya mwisho, lakini taratibu zinaendelea. Kwa hiyo tumewaahidi kwamba ndani ya wiki moja tutaweza kutoa maamuzi, kwa sababu bado kuna taratibu nyingine za kufuatilia. Lakini kwa kifupi tunashukuru Mungu kwamba hakuna waliojitokeza kwamba wanamdai marehemu. Ni baadhi issue iliyojitokeza ni mambo ya mashamba tu. Kwa hiyo tofauti na hiyo hamna lingine. Kwa kifupi zile documents tulipata zina shida kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya documents ambayo mama mzazi ambaye ni marehemu alisign na zingine alimpa mamlaka mtoto wake. Sasa inabidi tujaribu kuingia kwa ndani zaidi tuweze kujua lipi ni lipi na je kweli ni maagizo sahihi ya mama. Kwa hiyo kwa kifupi ni hilo. Takriban ni watu 7 tofauti. Kwa hiyo ni maeneo 7 tofauti. Ukiangalia ile mikataba ni thamani ya karibu ya kati ya shilingi milioni 280. Maana ni baadhi maeneo tofauti kwa bei tofauti tofauti.
Mimi naitwa Musa Joseph Lari, mwenyekiti wa kijiji hichi na kama mlinzi wa amani mahali hapa. Leo kulikuwa kuna kikao cha familia hapa na walitualika ili kuhudhuria kikao hicho. Kwa maana kwamba sasa waliagiza wale walionunua maeneo husika hapa walete ile mikataba yao leo. Na tumeweza kuipata ile mikataba yote 7 na tumeiacha kwenye familia kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zingine. Hii kwa kipindi chote kulianza kutokeza wasiwasi baada ya ule mwezi wa pili kwenda wa tatu. Sasa ni kama nilivyokwisha kuongea na vyombo vya habari mwanzoni, mama huyu ambaye ni mtoto wake ambaye anaitwa Wendi tulishamuita ndani ya ofisi kwa ajili ya kutaka kujua mama huyu yuko wapi, kwa nini mama asionekane wakati ni raia wa ndani ya kijiji hichi. Basi tulichukua hatua hizo tulizoweza kuzichukua na mwisho wake ni haya yaliyokuja kujitokeza sasa hivi. Wakati mama alivyopotea kuna baadhi ya viwanja ambavyo viliendelea kuuzwa, kwa maana kwamba sasa ili kuweza kumtibu mama, ambapo sasa hata mara ya mwisho tulihitaji kitu kama milioni 10 kuweza kumalizia nini mama apate nauli katika zile siku tatu kuweza kuwasili hapa.
Ambavyo ni kama vipi? Yani kama wewe unavyokumbuka kumbuka hivi.
Nakumbuka kama hii nyumba hapa ambapo ilikuwa ndio kiwanja cha mwisho ili mama aweze kuwasili hapa, lakini matokeo yake ilikwenda tofauti, hatukumuona. Mama alikuwa anasaini kama sisi hapa kwenye kijiji tulimuona ndio mwanafamilia hapa, yaani ndio mwenye eneo hili hapa. Mahali pengine mama alimpa mamlaka mwanaye ambaye anaitwa Wendi, anasaini kama ndio mwenye eneo, na mahali pengine mama alisaini kama mama. Hata ukiangalia ndani ya mikataba hayo yanajionyesha vizuri.
Wewe umekuwa mwenyekiti wa kijiji hiki kwa muda gani?
Hichi ni kipindi changu cha awamu ya pili.
Awamu ya pili. Kwa kipindi cha nyuma, wakati ukiwa mwenyekiti, wakati maeneo haya yanauzwa, wewe labda ulishirikishwa?
Kwa asilimia kubwa mama ambaye ni marehemu alifika ndani ya ofisi yangu ya kijiji zaidi ya mara 5, mara 4 na hao wateja wake. Ina maana kwa asilimia 100 tulishirikishwa.